Naam, barabara kabisa wapenzi watazamaji wa Talent Online TV kutoka uwanja Benjamin Mkapa. Mchezo umekamilika uliowakutanisha masimu wawili ama watani wa jadi, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sport, wekundu wa Msimbazi Sport Club. Mchezo uliochezwa kuanzia majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mchezo umekamilika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu ya bao 1-1, Yanga wakiweza kuongoza kuanzia dakika ya 35 36 ya mchezo wa kipindi cha kwanza, ambapo Joash Onyango wanamuitaga Babu aliweza kusababisha penati baada ya kumwangusha Sapong kwenye ndani ya 18, ndani ya box ya 18, hivyo mwamuzi wakati akaamuru kwamba iwe mkwaju wa penalti na Yanga kufanikiwa kupata bao la kuongoza kupitia kwa Sapong mnamo dakika ya 34 35 hivi, na hivyo hadi mapumziko Yanga akawa anaongoza kwa bao 1-0, lakini mchezo ulizidi kwenda mbele na Simba dakika ya 87 86 waliweza kusawazisha bao hilo kupitia kwa yule yule aliyesababisha penati Joash Onyango kwa mpira wa adhabu uliopigwa na Jose Miquissone, naye kusindikiza ndani kwa kichwa cha hatari. Hivyo hadi dakika 90 mchezo unakamilika ni kwamba Simba Yanga ni 1-1, lakini kwa takwimu zinaonekana kwamba Yanga waliweza kupiga shot on target 10 na shot on target 8, kona 12, lakini Simba wao wakipiga kona 4, huku shot on target zikiwa ni 3, na hivyo mchezo umekwenda kama hivyo. Lakini ni kukumbusha tu kwamba vikosi viliingia uwanjani kwa amsha amsha, kila timu ikijiamini kwamba inaenda kumfunga mwenzake. Na kwa haraka haraka ni kukumbusha kwamba namba 1 kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans alikuwepo Metacha Mnata, lakini namba 2 akawepo Shomari Kibwana, namba 3 Yasin, namba 4 Lamine Moro Mwamnyeto, namba 5 Mukoko Tonombe, namba 6 Tuisila Kisinda, namba 7 Faisal Salum Toto, namba 8 Michael Sarpong, namba 9 huku Dita Michimbi namba 10, 11 akimaliza Farid Musa. Kwa upande wa substitution alikuwepo Shikalo Faruk, Ali Msaleh, lakini pia Makapu Juma Shaibu, lakini pia Mauya Kaseke Deus na Yakub Sogne. Kwa upande wa Simba Sport Club kikosi chao kilikuwa namna hii ni kwamba namba 1 alikuwepo Aishi Manula, Shomari Kapombe, namba 2 Hussein Juma Shabalala, Juma Hussein Shabalala ndio Joash Onyango, lakini Pascal Serge Wawa namba 5, huku Mkude namba 6, Rally Bwalya namba 7, Mzamiru namba 8, Boko namba 9, Chama Clatous namba 10, huku Jose Miquissone Konde Boy akimaliza namba 11. Kwa upande wa substitution alikuwepo Beno Kakolanya, Gadiel Marco Ame, lakini pia Demla Saidi, Dilunga Hassan, Ajibu Ndemla, Ajibu Rahim, lakini pia na Francis Kahata. Kwa hiyo hadi mchezo unakamilika, ni kwamba Dar es Salaam Young Africans goli 1, lakini pia Simba Sport Club goli 1. Basi kwa uchambuzi wa mechi hizi na michezo mingine ikiwemo kule Majuu Sport Majuu kule, basi tukutane kesho Jumapili kwa ajili ya kukusogezea mfululizo wa beti zetu zote, lakini pia makala mazima ya michezo ambayo imechezwa weekend hii, lakini pia wiki hii. Basi niseme nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia kama ndo mara ya kwanza kabisa unakaa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia hii ni Talent Sport ya Talent Online TV kutoka kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sina la ziada.